Urusi na Belarus watafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Belarus imesema jeshi la nchi yake pamoja na lile la Urusi zitafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi huko Belarus mnamo Septemba 12 hadi 16. Wizara hiyo imemnukuu Meja Jenerali Valery Revenko akisema kwamba lengo la mazoezi hayo ni kupima uwezo wa kujikinga wa mataifa hayo mawili pamoja na kuhakikisha usalama wa kijeshi na utayari wa kukabiliana na uchokozi wa aina yoyote. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba Belarus pamoja na Urusi ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa na uhusiano wa muda mrefu, na hata baada ya kuanza kwa vita nchini Ukraine, inadaiwa kwamba moja kati ya maeneo ambayo Urusi iliyatumia ni pamoja na Belarus. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa onyo mapema mwaka huu bila kutoa maelezo zaidi kwamba Urusi inajitayarisha kushambulia kutoka Belarus katika msimu huu wa joto chini ya kisingizio cha kufanya mazoezi ya kijeshi. Belarus imesema inaungana na Urusi kwenye luteka ya pili ya kijeshi. Wiki iliyopita Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema ameamua kubadilisha sehemu ya kufanyia mazoezi hayo ya pamoja mbali na magharibi kwa Belarus inayopakana na mataifa mengi ya Ulaya kufuatia masuala ya usalama nchini Poland na mataifa ya Baltic. Mpango wa kufanya mazoezi ya pamoja kati ya jeshi la Belarus na lile la Urusi ni katika kuhakikisha wanajilinda na kuwa na jeshi imara la pamoja hata pale ambapo wataamua kuingia katika vita ya pamoja wakishirikiana kwa pamoja. Belarus inasema inashiriki katika hatua za luteka za kijeshi na Urusi ambayo yameagizwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Belarus Alexander Lukashenko kujiandaa na mazoezi ya aina tofauti tofauti. Hata hivyo, Belarus imeelezwa kwamba huenda ikapata silaha za Oreshnik, moja kati ya silaha hatari ambazo Urusi ilifanyia majaribio huko nchini Ukraine na zinaonekana zikiwa ni silaha hatari. Na Rais wa Belarus Alexander Lukashenko wakati akizungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin, moja kati ya takwa lake sasa ni kuhitaji silaha hizo na wakufunzi kwa ajili ya kuwafunza wanajeshi wa Belarus namna ya kutumia makombora ya Oreshnik. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.